Anakubariki na kufanikisha kulingana na uwezo wako. Kumbuka hapo zamani kulikuwa na manung'uniko makubwa katika taifa la Israeli. Ili kuondoa ubishi huo, Mungu alitoa maelekezo, akaamuru kila kabila kati ya makabila 12 yaliyokuwa katika nchi hiyo yatoe fimbo na kila fimbo iandikwe jina lao. Kitu cha ajabu zaidi, fimbo zilikusanywa na kuwekwa sehemu moja. Siku ya pili walipoamka, walikuta fimbo ya Haruni imechipua. Na Mungu aliamua kufanya hivyo ili kuondoa ubishi na manung'uniko. Kwa maana hiyo, Mungu anapotaka kufanikisha na kubariki, haangalii cheo chako. Mungu haangalii mamlaka yako. Mungu haangalii umri wako. Mungu haangalii elimu yako. Mungu haangalii jinsia yako. Mungu anaangalia uwezo wako. Kwa hiyo hakikisha unajua nini unakifanya. Hakikisha unaamini kile unachokifanya kwa kumtegemea Mungu. Penda unachokifanya na usikate tamaa kwenye kila unachokifanya. Kumbuka, Mungu anakubariki na kufanikisha kulingana na uwezo wako, bila kujali watu wanasema nini juu ya maisha yako. Watu wanakudharau, watu wanakupuzia, watu wanakuona si chochote, wanakuona si lolote. Endelea mbele, usikate tamaa. Kuna siku utachipua, bila kujali leo, bila kujali kesho, bila kujali kesho kutwa. Kuna siku utachipua. Kumbuka, kuna mbegu inahitaji siku moja ili iweze kuchipua. Kuna mbegu inahitaji siku 7 ili iweze kuchipua, lakini kuna mbegu inahitaji miaka 5 ili iweze kuchipua. Kwa hiyo hakikisha unamtegemea Mungu. Usikate tamaa juu ya maneno ya watu wanaongea, wanaokuambia hawezi, wanaokudharau. Endelea mbele, kwani kuna siku utachipua. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.